Na serikali imehimizwa kuangalia maslahi ya wafanyakazi wa nyumbani ili kuwazuia kwenda nchi za Uarabuni kutafuta pato zaidi. Wakizungumza kwenye kongamano la Youth Alive na Oxfam, washikadau wa sekta hiyo walisema kwamba kazi za ughaibuni kwa sasa zimegeuka kero na si salama, kwani Wakenya wengi hudhulumiwa na hata wengine kupoteza maisha kwa njia tatanishi. Wameirai serikali kufanya utafiti na kuhakikisha kuwa shirika lolote linalojihusisha na usajili wa Wakenya kwenda ughaibuni liwe limesajiliwa rasmi.
We want to push the information that policies, services and systems should support care workers in Kenya. We want to spread the word that care work is work here in Kenya. And number two, we want to recognize that there is a lot of unpaid care work in Kenya that should be monetized.
Ukiwaambia wapatie off, anapewa off asubuhi, jioni amerudi. So yule mzee ana take that advantage sababu huyu mama haendi nyumbani kwake. Akishadhulumiwa, akikuja kuripoti kwetu, tunawasaidia ni ofisi gani wanaweza enda kupata usaidizi.
Our rights tukiwa dome, but for now at least tumejua huyu ya tukiwa tunafanya kazi za nyumbani. Tafadhali serikali tambua domestic worker kama mfanyakazi wa Kenya. Tusikue tu chini kila wakati.